Tano. Na hii tuwaambie wale wote wanaopenda maendeleo kupitia ujasiriamali kwamba hii ni fursa kwao na wanaweza kuitumia fursa hii kuwawezesha kujikwamua kiuchumi. Mpanda Radio FM na chuo cha Mkwawa VTC kinakuletea mafunzo adhimu kabisa, na mada zitakazofundishwa ni pamoja na ufugaji wa kuku wa kienyeji na wa kisasa, lakini pia jinsi ya kutotoresha vifaranga kwa kutumia matairi ya gari, na pia utengenezaji wa chakula cha kuku, lakini ni jinsi gani ya kutambua dalili za magonjwa ya kuku pamoja na tiba zake ambazo hazitumii kemikali yeyote. Na pia watafundisha utengenezaji wa dawa za kuua wadudu wanaoshambulia mazao mbalimbali, hasa tukiangalia kipindi hichi ambacho watu wengi wamevuna mazao yao, lakini hawajui namna gani ambavyo wanaweza kutengeneza dawa na wanatumia gharama kubwa sana kupata madawa kwa ajili ya kuhifadhi mazao yao.
Mm.
Lakini pia bidhaa za viwandani kama vile sabuni ya mchele, sabuni ya ukwaju, sabuni ya asali, sabuni za magadi, lakini dawa za kuondoa madoa kama Jik na utengenezaji wa batiki za vijora pia zinatokana
Mm.
na mambo kama haya. Kwenye mafunzo haya pia watapata mafunzo sodata kabisa. Lakini mafunzo yatafanyika ukumbi wa CCM wilaya Mpanda mjini. Muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 8 mchana kila siku kwa hizo siku zote tatu, na gharama ya mafunzo ni shilingi 10,000 tu ya Kitanzania, na unaweza kupata 10,000 na kuwezesha kupata ujuzi ambao hautokaa ukaondoka maisha yako yote.
Zimesalia siku ngapi? Leo tarehe 1.
Siku chache, leo ni tarehe 1, kwa hiyo imebaki tarehe 2, 3, 4, 5, 6, siku 5 tu ndo zimesalia. Jumatatu mafunzo yanaanza.
Jumatatu ya wiki ijayo.
Yes.
Sawa, kesho nikumbushe niandike barua kwamba ruhusa sitokuwepo kwa siku 2 ofisini.
Na siku 3 2.
Tatu. Maanake nitakuwepo.
Mafunzo yanaisha saa 8, kipindi ni saa 12:30.
Shida sio kuisha saa. Shida sio kuisha saa 8.
Mafunzo yanaisha saa 8, kipindi saa 12:30.
Yaani shida sio kuisha saa 8.
Kwamba ukitoka kwenye mafunzo unaenda kupractice.
Ninaomba ruhusa ya kutokuwepo ofisini. Maanake ofisini kuripoti ni saa 2. Mbona unanisiliba? Ofisini kuripoti asubuhi ni saa 2. Kwa hiyo mimi naomba ruhusa sitokuwepo ofisini, maanake nitakuwa naingia kazini saa 8 au saa 9, saa 10 au kesho yake asubuhi.
Labda useme ruhusa ya
Yote inaweza likatokea, itategemea na walimu wamekupa homework gani. Kama ni homework ambayo tunaifanya pale pale tunamaliza pale pale sawa.
Tunaijua hiyo.
Lakini kama tunafahamu homework tafasiri yake ni kufanya ni kazi za nyumbani. Kwa hiyo nitarudi nyumbani nitafanya kazi ambazo tutakuwa umetupatia, alafu baada ya hapo maisha mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo unikumbushe kesho niandike barua ya kuomba ruhusa kuanzia hiyo Jumatatu, Jumanne na Jumatano kutokuwepo ofisini. Na manake mimi siku tatu zote hizo nitajitesa kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania.
Sawa.
Unakwenda kupata elimu.
Sitoweza kukukumbusha, lakini utajikumbusha wewe mwenyewe kwa sababu wewe ndo unataka kufanya hivyo.
Na ninahitaji pia kujifunza kutengeneza kama mfano sabuni na vitu vingine hivi ili kupunguza pia matumizi ya nyumbani.
Gharama. Sawa. Lakini pia kwa wale ambao watapata fursa hiyo, kutakuwa kuna mradi wa kukopeshwa vifaranga 500 pamoja na chakula chake na chanjo kwa watakaoshiriki hayo mafunzo. Lakini kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana kupitia nambari 0759 28 90 63, 0759 28 90 63.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.